Ya kilo 131 za bangi zilinaswa na maafisa wa kitengo cha Flying Squad mjini Banana, kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Ediel Njagi, bangi hiyo iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Hispania hadi mjini Nairobi inakadiriwa kuwa shilingi milioni 1. Raquel Muigai anaarifu.
Siku za mwisho za kuzioma tabia za wawili hawa zilikuwa zimewadia. Matumaini yao ya kupata maelfu ya pesa baada ya kuuza bangi hii yakikatizwa jana usiku katika barabara ya Limuru, eneo la Ndenderu.
The total value of the cannabis sativa, which was actually carried by this small vehicle, is allowed 1 million Kenya shillings street value.
Ni misokoto ya bangi iliyopakiwa kwenye magunia na kuwekwa kwenye gari hili aina ya Toyota Premio. Bangi ambayo kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu ilikuwa ikisafirishwa katika eneo la Kasarani mjini Nairobi.
Huge damage could have been caused to young men who actually may use the drugs, and for sure we are following them closely, because if young men are destroyed, then we are destroying the future leaders of this country.
Hata hivyo, kamanda huyo ametoa onyo kwa wahalifu wanaozidi kukuza mapato yao kutokana na biashara haramu katika kaunti hiyo.
This is a no-zone, no-go zone area for the criminals. And not only for the drugs, we are also following closely to those who are dealing with illicit brew. We will stop it here forthwith. I assure the members of public that.
Kwa sasa washukiwa hao wawili wanatarajiwa kuwasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi wakisubiri kujibu mashtaka mahakamani. Raquel Muigai, KTN News.